Ukubwa wao. Wakiimba wanaitika, "Yes madam, yes sir," because panapokuogopa kuna heshima. Utakuwa unaitwa na Mungu unanyenyekea. Ukisikia ni kazi ya Mungu unasema, "No, Mungu umenitetea na nakuogopa, wacha nikuwe wa kwanza katika hiyo kazi." Haleluya! Maana unamwogopa. Hakuna siku utakaa kwa nyumba ukikosa kwenda kazi na majua absent, hakuna na wengine wapatiwa suspension. Kuna watu ambao Mungu anapatianga suspension katika ibada. Hautakaa unakaa kwa nyumba, utakuwa unasema, "I need you God, wacha nikimbie kwako." Shida tulionani kana kwamba tumechukulia kanisa kwa kawaida, tumechukulia kazi ya Mungu kawaida. Mungu tunayemtumikia tumuongoze, tumheshimu. Haleluya. Tunadanganya upendo katika uso wetu, lakini hakuna upendo. Tunajifanya tunamuogopa tunapokaa, lakini hakuna. Je, unamuogopa Mungu? Maana hiyo ni kitu kimoja ambapo Mungu anadaisha kutoka kwako. Wengi tumezoea kazi ya Mungu, tumezoea mafuta ya Mungu, tumezoea tunasema haya ni kanisa tu, but God is keenly watching on you, my dear sister, my brother. Mungu anakuhesabia tu, anakuhesabia. Shika kibodi. Mungu anakuhesabia tu, anaangalia, anasema, "Je, huyu ananiogopa kweli?" Baba, tusaidie tujue kumwogopa Mwenyezi Mungu, tusaidie Jehova my God, tujue njia ya kuogopa wewe Mfalme. Tumeogopa wanadamu tukashindwa na kukuogopa wewe Jehova, tukaogopa wadosi wetu tukasahau kukuogopa Jehova. Hata ndio tunafanya vile tunavyofanya Baba, hayafai machoni mako Jehova, hayafai machoni pako. Tumeogopa kazi zetu tukasahau kuogopa kazi yako Jehova. Baba, tusaidie, naomba msaada wako Jehova.